Inspekta Jenerali David Kimaiyo amewatahadharisha baadhi ya maafisa dhidi ya kutumia silaha zao kiholela na kusababisha maafa na majeraha kwa watu. Kimaiyo amesisitiza kuwa sheria hairuhusu upigaji risasi washukiwa kwa kusudi la kuua ila tu pasipobudi. Ameamuru maafisa ambao waliofyatua risasi katika kisa cha Makueni kukamatwa mara moja na kufunguliwa mashtaka. John Juma anaripoti.
It is worrying that the same law enforcement officers use carelessly the tools of work that have been entrusted to them by virtue of the offices.
Kimaiyo alirejelea visa vya siku za hivi karibuni ambapo polisi wamelaumiwa kwa kutumia silaha kwa njia isiyofaa, hivyo basi kusababisha vifo na hata majeraha kwa washukiwa wa uhalifu badala ya kuwatia nguvuni washukiwa hao. Machafuko ya jana Makueni yakiwa ya hivi punde ambapo watu watano walipigwa risasi na kujeruhiwa.
Na hakuna mahali sheria inasema ofisa atumie silaha kwa njia ya kiholelaholela. Hawaanze tu kutumia silaha kupiga. Kama jana tuliona ile kesi ambayo ya kule Makueni, hiyo tayari tumeanza uchunguzi na tumesema kwamba maafisa sasa wawekwe ndani pamoja na wale wachochezi wengine.
Kisa cha hivi majuzi kikiwa ni cha jamaa mmoja aliyekuwa na tatizo la akili na aliyevamia kituo cha polisi cha Central na kushambulia polisi, na badala ya polisi kumkamata akapigwa risasi na kuuawa. Mshukiwa mwingine aliyeuliwa baada ya kutaka kumvamia mbunge wa Ndia kwa panga pamoja na kuwajeruhi watu wengine pia aliishia kupigwa risasi na mlinzi wa mbunge huyo. Ilhali kisa kilichowafadhaisha wengi ni kile cha Kwekwe Mwandaza, msichana wa umri wa miaka 14 aliyeuawa kwa kupigwa risasi kiholela wiki 4 zilizopita. Pia visa vya polisi kushambuliana wenyewe na hata kutumia bunduki zao vibaya vikiwa vimeongezeka kwa kiasi kikubwa katika siku za hivi karibuni.
Hata jambazi ile tunasema tunaruhusiwa, tunapika yeye kwa sababu maisha yangu iko hatarini au maisha yako iko hatarini, na atupiki kwa kuua, anapikwa kwa njia ambaye anaweza kushikwa aende ajibu mashtaka.
Kimaiyo amekariri haja ya kukuza nidhamu katika vikosi vya polisi, huku akiwataka makamanda wa polisi kuchunguza maafisa walioko chini yao, kutii kanuni za utoaji huduma kwa raia, kukwepa utajiri kutokana na ufisadi.
You can't be recruited yesterday and tomorrow you are driving a vehicle and you didn't have a vehicle at home. Your family background does not have that vehicle. And the following day you are driving. For those of us who have served 20, 30 years, you do not have a vehicle. How come that this particular person is driving? How come that when he moves around like myself in civilian clothes, the rear pockets of his trouser is swelling all the time? He has two wallets.
Aliyesema haya mjini Mombasa alipofungua warsha ya juma moja kwa wakuu wa polisi utawala kote nchini. Mwisho wa kongamano hili, tarajio ni kwamba kutakuwepo na uwajibikaji mwafaka wa maafisa wa polisi katika kutekeleza majukumu yao. John Juma, KTN, Mombasa.